Ya asalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendo, chaneli yako ya Kiswahili TV. Mimi najulikana kama Deco B aka Mr Decoration, pia ni mshauri sana wa masuala ya kiafya, ni pharmacist. E bana, leo napenda nikufundishe kitu au kuna idea ningependa kushare na wewe au pia ningependa nikupe knowledge. Kupitia chaneli hii tumekuwa tunawafundisha mara nyingi mambo ya teknolojia, masuala ya ubunifu, masuala ya kazi mbalimbali, jinsi ya kupambana pia katika maisha. Lakini leo na dondoo kidogo, kuna jambo ningependa kushare na wewe, jambo la afya, masuala ya kiafya, hususa watu tunaowalenga sana ni vijana. Tukiongelea kijana, kumbuka ni mtu mwenye miaka kuanzia miaka 18 isiyopungua 18 na mpaka miaka 45. Miaka 45 kushuka chini, huyo ni kijana. Miaka 18 kupanda juu, huyo ni kijana. Leo tuko hapa na tungependa kukujuza au kukufundisha kitu kuhusiana na madhara ya pombe. Jiulize ni kwa nini pombe imeandikwa hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Miaka 18 ni miaka ya kizungu, lakini miaka 18 ya Kiafrika ni mtu mwenye miaka kuanzia miaka 24 au tufanye 23 kwenda juu. Kwa sababu gani tunasema miaka 18 kwa kijana wa kizungu ni sawa, lakini miaka 18 kwa kijana wa Kiafrika inabidi tuongelee miaka 23, miaka 28. Ni kwa sababu gani? Wenzetu wazungu maumbile yao, kijana mwenye miaka 18 ni kijana mkubwa sana, unaweza ukamlinganisha na kijana mwenye miaka 29 au 24 wa Kiafrika. Turudi kwenye pointi. Kwa nini pombe imeandikwa hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18? Hii ni kwa sababu pombe ina madhara makubwa kwa vijana ambao au kwa watu ambao bado wako kwenye maumbile yao yanakuwa. Mtu yeyote ambaye anakunywa pombe kupindukia au pombe kupita kiasi na maumbile yake bado yanakuwa, ni lazima idumaze yale maumbile au ilete tatizo kwenye ukuaji. Ndio maana vijana wengi kama wanatumia pombe kupita kiasi, ni wanatumia pombe kupindukia, unakuta uso wao, sura, mwili wao anaonekana kama mtu ambaye ni mzee sana, mtu ambaye amezeeka, mtu ambaye ukimwangalia kama ni msichana utajua ni bibi, au kama ni kijana mdogo utajua ni babu. Kwa sababu gani? Pombe yanaharibu maumbile ya mtu ambaye bado anakuwa. Pombe, glasi moja ya pombe inaua seli 7 za uso, seli 7 za ngozi ya uso. Ndio maana vijana wengi ukikutana nao kama wanakunywa pombe kupindukia, unakuta uso wake anaonekana kama mzee, kama babu kabisa, amezeeka. Kwa sababu gani? Glasi moja ya pombe inaua seli 7 za uso. Kupitia chaneli yetu ya Kiswahili TV tutaendelea kukufafanulia madhara ya pombe. Pombe zaidi ya kuua seli 7 za uso kwa glasi moja ya pombe, kuna madhara gani mengine analetwa na pombe? Yote yatakujia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Kiswahili TV. Cha msingi ni kipi? Kama bado hujasubscribe, jenga uaminifu, subscribe, bonyeza kengele, like video zetu pindi tunapokuletea masuala ya kiafya, tunapokudokeza au kukufundisha masuala ya teknolojia, unakuwa unapata kwa urahisi zaidi ukiwa tayari umesha subscribe. Mimi naitwa Deco B aka Mr Decoration, ni pharmacist pia mtaalamu wa na mshauri wa masuala ya kiafya. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.